أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا حبيب الله، صلى الله عليك يا مولاتي يا فاطمة الزهراء، يا سيدة نساء العالمين. صلى الله عليك يا مولاي يا أمير المؤمنين يا علي بن أبي طالب. صلى الله عليك يا أبا عبد الله الحسين، وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. يا أبا عبد الله، ليتنا كنا معك في أرض كرب وبلاء فنفوز فوزا عظيما. مصاب رمى ركن الهدى فتصدعا، ونادى به نادي السماء فأفجعا، وضجت له الأملاك في ملكوتها، وأوشك عرش الله أن يتضعضع. Msiba uliotukumba siku hii ya leo ya kupigwa upanga Amirul Mu'minin, ya kupigwa upanga Sayyiduna Ali, ni msiba ambao umezitikisa nguzo za dini ya Uislamu, bali ni msiba ambao umeutikisa muongozo na muongofu wa dini. Ni msiba ambao ulipotokea usiku huu wa leo, sauti kutoka mbinguni ya huzni, ya kuhuzunisha na kusikitika ilisikika. Tukio la leo lililotokea la kupigwa upanga Amirul Mu'minin Ali, malaika mbinguni walipiga kelele, na uzito wa upanga aliyopigwa Ali usiku huu wa leo, arshi ya Mwenyezi Mungu ilikaribia kusambaratika na kuvunjika vunjika. Waman yaku a'la nnasi sha'nan wa mafkhara yakun ruzuhu fi nnasi adha wa afdhaa. E wallah, musabun ala lislami alqa jirana wa barqaa bilghayyi lhuda fatabarqaa. Msiba lazima uwe mzito kwa mtu kama Ali. Uzito wa Ali ndiyo sababu ya uzito wa msiba aliyokumbana nao. Na siku zote kila anayekuwa na daraja la juu la uchamungu na takwa na ukaribu wa Mungu, matatizo yake na msiba wake ni mzito zaidi. Msiba ambao uliziba asili ya Uislamu, ulibadilisha hasili ya dini. Ala hal dara alislamu anna zaimahu bisaifi aduwi llahi adha muqannaa. Hivi dini ya Uislamu imetambua leo kwamba yule aliyekuwa ndiyo kiongozi wa Uislamu, ndiyo mrithi wa Mtume Muhammad, je, Uislamu umetambua leo kwamba huyo kiongozi wake hajiwezi? Ala hal dara almukhtaru anna habibahu laqa hawlahu Jibrilu yan'a fala na'a. E wallah, je, Mtume ametambua ya kwamba kipenzi chake leo hii Jibril Ameshuka anamtangazia msiba mtume wa kipenzi chake, lakini hakuna anayejibu habari za msiba huo. Wa min ajabin an yanzila almautu dara wa qad kana la yalqahu illa murawaa walau alimat shamsu duha yawma qatlih la khattat lahu fi ainiha shamsu madjaa. Katika maajabu ni leo msiba kushuka nyumbani kwa Ali. Ali ambaye katika maisha yake yote yeye ndiyo alikuwa anayafukuzia mauti, vita vyake vyote akipambana yuko mbele ya mauti, lakini yote yamesambaratika, hakuyapata. Leo mauti yanamshukia nyumbani kwake. In yabkihi lislamu wajdan wa hasratan faqad kana lilislami husnan wa mafzaa. Wa in yabkihi albaytu alharamu fatalama bihi kana muhammal jiwari mumannaa. Wa in yabki Jibrilu lahu falishadda ma bikhidmatihi Jibrilu kana mumattaa. Wa in yabkihi badru sama fa innama baka albadru badran minhu asna wa arfaa. Kama Uislamu utamlilia Ali, kama waumini watamlilia Ali, ni haki yao, kwa sababu ndiye aliyekuwa mlinzi wa Uislamu. Na kama Al-Kaaba leo itamlilia Ali, basi ni haki yake, kwa sababu yeye ametokea ndani ya Al-Kaaba. Jibril kama atatoa machozi kumlilia Ali usiku huu wa leo, ni haki yake, kwa sababu yeye Jibrili alikuwa ni mtumishi wa watu hawa. Na kama mbingu itatoa machozi kwa kumlilia Ali na mwezi utatoa machozi kwa kumlilia Ali, daraja lake ni kubwa na ni zito. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid amma yatasaalun 'ani an-naba'i al-'azim. Sadaqa Allahu al-'aliyyu al-'azim. Amma yatasaalun, wanaulizana kuhusu habari gani? Ani an-naba'i al-'azim, ni kuhusu habari kubwa. Mal muradu min an-naba'i al-'azim, nini makusudiwa ya habari kubwa? Habari kubwa ina masadiki mengi, habari kubwa ina tafsiri nyingi tu, lakini moja ya tafsiri ya nabaul azim, ya habari kubwa, ni jambo la amiri lmuminin wa qaidi lghurri lmuhajjalin imami lmashariqi walmagharib asadillahi lghalib sayyidina wa maulana Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Kwa nini ni nabaun adhim? Kwa nini ni jambo kubwa? Ni jambo kubwa kwa sababu ihtiyaju lkulli ilayhi wastighnauhu anil kull dalilun ala annahu imamu lkulli fil kull. Ali ibn Abi Talib katika historia yeye hajawahi kuhitajia mtu. Yeye alimuhitajia Muhammad bin Abdullah peke yake, lakini hakumuhitajia mtu yoyote, na watu wote walimuhitajia yeye. Kwa hivyo yeye kutokuwahitajia watu na watu kumuhitajia yeye ni dalili ya kwamba yeye ni imamul kulli fil kulli, ni imamu wa watu wote katika mambo yote. Ali ibn Abi Talib utamsoma wapi asiwe yeye ndiyo qaid, ndiyo kiongozi na ni kichwa katika jambo hilo? Wapi utamsoma? Lakini ya kutoshe maneno ya Sayyidi wa Maulai sahibi al-asri waz-zaman ruhi wa arwahi al-alamin al-fida salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Anaposema katika dua inayonasibishwa kwake, wa kana ba'dahu hudan min ad-dalal wa nuran min al-ama wa habla Allahil matin. Zikutoshe sifa hizi, kana ba'dahu hudan min ad-dalal. Sayyiduna Ali alikuwa unapotaka kuongoka baada ya mtume, nani wa kumkamata? Ilikuwa ni Ali. Ukitaka uende katika njia iliyonyooka, ihdina sirata almustaqim, mkamate Ali. Kana ba'dahu hudan min ad-dalal wa nuran min al-ama wa habla Allahi almatin, ndiyo kamba ya Mwenyezi Mungu iliyokuwa madhubuti. Wa atasimu bihablillahi jamia wa siratahu almustaqim. Hivi ndivyo alivyokuwa Ali, na ndiyo maana katika seksheni zote, katika nyanja zote alikuwa yuko madhubuti, amekamilika. Sitaki kueleza habari ya ushujaa wake, tumeeleza mno katika historia. Sitaki nizungumze kwa kirefu katika jambo la ilmu yake, lakini nitapenda nigusie hapa Ali anaposema saluni qabla an tafqiduni, saluni an turuqi samawati ana a'lamu biha min turuqi al-ard wala yaquluha min ba'di illa mudda'in kadhab. Sitaki nieleze mengi mnayoyatambua kuhusu ilmu yake, lakini hadithi hii moja niulizeni kabla sijaondoka duniani, niulizeni kuhusu njia zilizoko huko juu. Niulizeni kuhusu njia zilizoko huko juu. Wassamai wattariq wama adraka mattariq wassamai dhati lburuj, na apa kwa mbingu yenye buruji 12, alhamal, althaur, aljauza, alsaratan, alasad, alsumbula, almizan, alaqrab, alqaus, aljadyu, addalwu, alhut. Anil buruj, niulizeni kuhusu sayari, sijui sayari gani. Wakati huo Ali anasema ana a'lamu biha min turuqi al-ard, mimi nazitambua zaidi kuliko njia za ardhi, kuliko mabara yaliyoko duniani. Maneno haya hayasemi kwamba kuna mtu anayezitambua sayari na njia huko mbinguni kuliko mimi. Atakayedai hivyo ni mudda'in kadhab, ni mwongo, si mkweli. Alafu mwenyewe anasema kuhusu ilmu aliyokuwa nayo, alquranu fil fatihati, Qurani yote iko katika suratul Fatiha. Walfatihatu fi bismillahi rrahmani rrahim, na Fatiha yote iko ndani ya bismillahi rrahmani rrahim. Wa bismillahi rrahmani rrahim fil bismi, na bismillahi rrahmani rrahim yote iko katika neno bismi. Walbismi fil bai, ya Hasan, na bismi iko katika be. Walbau fi nukta, na be iko katika nukta ile iliyoko chini pale. Wa ana nuktatu allati tahta albai,
Haidari, Haidari, Haidari.
na mimi ndiyo nukta iliyoko chini ya be. Saluni kabla an tafqiduni. Baada mwenyewe ya kupigwa akapata jeraha, masahaba wanakwenda kumtembelea, bado anawaambia saluni kabla an tafqiduni, niulizeni, lakini maswali yao mepesi mepesi kidogo, kwa sababu hali sio nzuri. Ya Ali mwenyewe anasema inna hahuna la ilman jamma, hapa kuna ilmu. Hey. Hapa kuna ilmu, sio ilmu tu, la ilman jamma, kuna ilmu nyingi. Hadha safatu lilm, hili ni kapu la ilmu eh? Hadha luabu rasulillah, huu mdomo mnaouona Mtume alikuwa anakula anatafuna, mate mate yake yanaingia kwenye kinywa changu. Kwa hivyo haya mate yangu mimi yamechanganyikana na mate ya Mtume. Hadha ma zakkani Rasulullahi zakka. Hii ilmu niliyokuwa nayo sio ilmu ya kusoma, ni ilmu aliyonipa Mtume, ilmu laduni, ilmu lkitab, laisa ilmu min alkitab, ilmu lkitab ndiyo ilmu aliyokuwa nayo. Kama vile unavyoona ndege anavyokula chakula alafu akaja akamtapikia mwanawe, kamtapikia mtoto wake. Ali anasema ndiyo ilmu niliyokuwa nayo. Ukarimu wake sitaki niuelezee, upole aliyokuwa nao sitaki niuelezee, ibada yake Ali aliyokuwa nayo, kana yusalli fi kulli yawmin wa layla alfa rak'a kama huwa ma'lum, usiku na mchana 24 hours ukijumuisha rakaa za Ali zilikuwa 1000. Sheikh Muhammad ametupa 100, hatujakamilisha wengine. 100 tu, hatujazikamilisha wengine. Aliyejikaza na 15, 20, 30. Zainun lilabidin wa sayyidun lisajidin dhu thafanati Ali ibn al-Husayn salawatullahi wa salamuhu alayhi. Usiku wa Ramadhani huwa alikuwa anaswali kuanzia baada ya iftari mpaka karibia na alfajiri. Akishakaribia alfajiri, hebu ngoja nileteni kitabu cha Ali niangalie Ali ibada zake vipi. Zainul Abidin, kipambo cha wenye kuabudu. Akifungua kitabu cha Ali akiangalia ibada, hajafanya kitu. Iwa Ali anachukua kitabu anakiangusha, anasema man yaqwa ala ibadati Ali bin Abi Talib, nani ataweza kufanya ibada za Ali? Ndiyo mtu ambaye usiku huu wa leo upanga wa Ibn Muljam al-Muradi alayhi la'inullah aliuweka kwenye kichwa chake. Zuhudi ya Ali sitaki niseme mengi, lakini nataka niseme siku moja kuna gurupu la watu walikuja wanataka wamuangalia Ali, watabarak na kuangalia uso wa Ali, kwa sababu kuangalia uso wa Ali ni ibada. An-nadharu ila wajhi Ali ibada. Wakaja wakamwambia Ibn Abbas. Ibn Abbas akaja mpaka kwa Maulaya Ali, Saidi wa Maulaya, kuna gurupu la watu wanataka kuja kukusalimia watabarak na wewe. Mwenyewe Ali alikuwa anatengeneza kiatu chake, ndala zake zimeharibika na ziweka vizuri. Akamwambia Ibn Abbas, yani somo kubwa sana, huenda lile gurupu linalotaka kuja kutabarak na Ali, Ali anataka kuonyesha kwamba si chochote, yani jambo la kwamba mimi heti mtu mkubwa, watu wapate baraka, wanione, wakae na mimi, ili si muhimu kwangu. Anamwambia Ali maneno haya, ya Ibn Abbas, ma qimatu hadha an-na'li. Ibn Abbas, hiki kiatu ninachokitengeneza kina thamani gani? Kama shilingi ngapi hivi ukikiuza? Qala sayyidi dirhamun au dirhamain, kiasi kama dirham moja au dirhamu mbili, 10,000, 5,000. Faqal ya Ibn Abbas, ma dunyakum indi illa kanali hadha, hii dunia yote hii sijui ya Ali bin Abi Talib, sijui Amirul Mu'minin, sijui watu wamekuja wamuone, sijui wakae naye, yote si chochote kwangu mimi. Hii dunia yote kwangu mimi ni kama hii ndala yangu. Dunia itakuwa na thamani nitakapokuwa mimi, illa an uqima haqqan au uzhiqa batila. Dunia itakuwa na thamani itakapokuwa Ali kazi yake ni kutenda haki, Ali kazi yake ni kuondoa batili, Ali kazi yake ni kutetea Uislamu, Ali kazi yake ni kutetea dini. Hapo hii dunia kwangu itakuwa na thamani. Ukisoma taqwa na zuhud Ya Ali ni zuhudi ya kupita kiasi mpaka mwisho wa uhai wake. La urawidanna nafsi riyadatan tahushu ma'aha ila alqars wa taqna'u bilqars mat'uman wa bilmilhi ma'duma. Ya Ali. Ali anasema mimi nitaifunza, nitajilea, nitaulea huu mwili wangu huu nitaupa mazoezi kiasi utatosheka na kipande kimoja cha mkate. Kipande kimoja cha mkate itakuwa ndio chakula changu na kimetosha. Hii nafsi yangu nitailea ifikie mahala chumvi na kipande cha mkate kwangu mimi kinatosha kabisa, ni chakula nimeshiba na kinanitosha, nafanya shughuli zangu. Lau shi'tu lahtadaitu ila musaffa hadha alasal au lubaba hadha alqamhi au nasaiji hadha alqaz walakin hayhat. Wallah ya Ali, walakin hayhat an yaghlubani hawaya au yaqudani jashai ila takhayyuri ladhidhi al-at'ima. Lau nataka ningekula asali safi kabisa, asali safi iliyokuwa nzuri kabisa, namba 1 asali ndiyo ngekuwa na kulia chakula na kulia na mkate na nyama safi, nguo ninazovaa navaa nguo za hariri tupu. Lakini Ali, haya ndiyo malengo yangu, iwe kazi yangu ni kula kama vile wanyama na kuvaa tu nguo nzuri za kupendeza. Siku zake za mwisho mwenyewe, usiku huu tuliokuwa nao, baada ya kufuturu siku hii ya leo, jioni hii ya leo, alifuturu nyumbani kwa binti yake Ummu Kulthum. Alipokuwa kwenye futari, akaletewa sahani mbili za chakula. Sahani moja imewekwa vipande viwili vya mkate wa shair, sahani nyingine kumewekwa maziwa pamoja na chumvi. Alipomaliza kuswali swala yake, akaelekea kwenye futari yake aliyopangiwa. Ali alipoiangalia futari aliyoandaliwa ni binti yake Ummu Kulthum, baka bukaan shadida, Ali alilia sana. Alafu akamwambia binti yake, ya bunayya, ewe binti yangu, atuqaddimina ila abik idamaini fi tabaqin wahid, binti yangu, mlo mmoja wa baba yako unamletea vyakula vingi namna hii. Mlo mmoja umemletea mikate miwili, umemletea maziwa, umemletea chumvi. Aturidina an yatula wuqufi ghadan baina yaday llahi yawma alqiyama, hivi unataka nisimame muda mrefu mbele za Mungu akiniuliza kwa nini ulikula hiki, kwa nini ulikula hiki jirani hakula? Kwa nini ulikuwa na namna hizi nne za chakula wakati kulikuwa na watu wanakufa na njaa? Kwa nini una aina tano wakati kule Palestine leo watu wanafuturu kwa naanaa, kwa majani, hawana chakula? Aturidin an yatula wuqufi ghadan baina yaday llahi yawma alqiyama. Amara alimamu ibnatahu, Ali akamwamrisha binti yake an tarfaa laban, maziwa yaondolewe. Wa aftara bilkhubzi walmilhi, Ali akafungua kwa kipande cha mkate pamoja na chumvi. Baada ya kumaliza akasimama kuswali. Akawa Ali kazi yake ni kurukui na kusujudi, huku anamtaja Mungu, huku anamnyenyekea Mungu. Akawa anakithirisha kuingia ndani na kutoka nje. Akiingia nje anaangalia mbinguni, Huku anatamka anasema, hiya wallahi llaila allati wa'adaniha habibi rasulillah, wallahi huu ndio ule usiku aliyoniahidi kipenzi changu Mtume. Katika kuipokea Ramadhan, Mtume alipowakusanya wafuasi wake akawazungumzia na kuwapa mwelekezo wa kuishi katika mwezi wa Ramadhan, Ali akanyanyuka akauliza swali, akamuuliza Mtume akamwambia, ya Rasulallah, ma hiya afdalul a'mal, ibada bora ni ipi? Mtume akamjibu. Baada ya kumjibu Mtume akawa analia. Sayyidina Ali akamuuliza Mtume, ya Rasulallah, ni kitu gani kinachokuliza? Akaambia, kinachoniliza kana kwamba ninamuangalia mtu muovu kabisa, amekuja na upanga, amekukata nao kwenye kichwa chake, damu zimekutoka kwenye kichwa zimefika mpaka katika ndevu zako. Ali anasema huu ndio usiku nilioahidiwa ni Mtume. Ali akalala kidogo, akashtuka usingizini, akawa anaupangusa uso wake kwa nguo, akasimama akawa anaswali huku anasema, Allahumma barik li fi liqaik, Mungu naomba unibariki kukutana na wewe kesho siku ya Kiyama. Huku anakithirisha kusema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Neno hili analisema mara kwa mara, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Alafu Ali akaingia akaanza kuswali mpaka usiku kiasi kikubwa ukamalizika. Akakaa akawa analeta dua na tasbihat. Ummu Kulthum akamwambia, ya abata, baba, araka hadhihi llaila la tadhuq ta'ma ar-raqad, baba, mbona naona leo hulali kisawasawa? Angalia majibu ya Ali, anajibu binti yake akamwambia, bunayata qaruba al-ajal wanqata'a al-amal, binti yangu, qaruba al-ajal, muda wa kuondoka duniani umekushafika. Wanqata'a al-amal, wanqata'a al-amal, matumaini ya kuishi tena hayapo kwa baba yako. Ummu Kulthum alipomsikia baba yake maneno yale, bakat, akawa anasema, ya abata, ewe baba yangu, jamani baba, ya abata malaka tanaa nafsaka mundhu llaila, kwa nini kuanzia mwanzo wa huu usiku unajitangazia kwamba utakufa? Faqala li ya bunayata la tabki, Ali akamwambia binti yake, binti yangu usilie, fa inni lam aqul dhalika illa bima ahida ilayya nabi, sija kueleza isipokuwa kile kitu ambacho mtume aliniambia. Inni raaitu saata rasulallah fi manami, huu muda niliyolala kidogo nimemuona mtume usingizini. Wa huwa yaqulu li, na mtume ananiambia, ya Abal Hasan, ewe Abal Hasan, innaka qadimun ilaina an qarib, Ali, muda si mrefu utakuja kwetu, hutoishi tena duniani. Yajiu ilaika ashqaha fayakhdibu shaibataka min dami rasika, atakuja muovu atakupiga upanga, damu itakutoka kwenye kichwa chako itafika mpaka kwenye ndevu zako. Wa ana wallahi mushtaqun ilayhi, na mimi Ali nakutamani. Wa innaka indana fil ashri al awakhir, na hili kumi la mwisho ndiyo kumi lako min shahri Ramadhan. Fahalumma ilaina, Ali njoo kwetu. Fama indana khairun laka wa abka.
Ali, lililoko kwetu ndiyo kheri kwako, ndiyo bora kwako, na wala si dunia tena. Ummu Kulthum anasema Ali akachukua udhu, akavaa nguo zake, akashuka chini kwenda kwenye mlango, na kwenye mlango kulikuwa kando kando kuna mabata mzinga wako pale, ambapo walikuwa ni mabata wa Al-Imamu Al-Hasan, amepewa zawadi. Alipokuwa anatoka, mabata wale wakaanza kupiga kelele na kupiga mbawa zao. Ali akasema la ilaha illa Allah, sawaihun tatba'uha nawaih wa fi ghadati ghadin yadhharu alqada. Ali akasema la ilaha illa Allah, wanapiga kelele sasa hivi, lakini kesho hawa wataelezea habari ya msiba, na kesho Mungu akipenda ndiyo maamuzi ya Mwenyezi Mungu ya mimi kuondoka duniani. Ali alipokuwa anatoka kwenda msikitini, alipofika mlangoni pale, mlangoni kwake, joho lake likakamatwa na mlango, likakatika kidogo. Akalichukua akalikaza vizuri, akawa anasema huku anakaza joho lake, ushdud hayazimaka lilmaut fa innal mauta laqik wala tajza min almaut idha halla binadik kama adhakaka ad-dahru kadhaka ad-dahru yubkik, kama adhakaka ad-dahru kadha. Ali jikaze kwa ajili ya mauti. Mauti hayana budi yanakujia Ali. Ali, usifadhaike, usibabaike na mauti wakati mauti yakiwa yamekusha kufikia. Mauti kama adhakaka dahr, kama zama zilivyokuletea matatizo, kama watu walivyokufanyia dhulma, ndiyo mauti nayo yamekushafika leo. Kadha adhakaka dahr kadhaka dahru yubkik. Ali akawa anasema Allahumma barik li fil maut, Mungu nibariki kwenye msiba wangu huu, kwenye kifo changu. Allahumma barik li fi liqaik, Mungu nibariki katika kukutana na wewe. Ummu Kulthum anasema nilikuwa ninakwenda nyuma kwa Ali, nilipomsikia Ali anasema maneno haya, Allahumma barik li fil maut, Allahumma barik li fi liqaik, anasema nikaanza kulia, huku akawa anasema wa ghautha, e Mungu wangu nisaidie, ya abata, jamani baba yangu, araka tanaa nafsaka mundhu laila, baba nakuona kuanzia mwanzo wa huu usiku unajitangazia kifo. Ali akasema ya bunayya ma huwa binaa walakinaha dilalatun wa alamatun lilmaut yatba'u ba'daha ba'da, ewe binti yangu, sio kwamba najitangazia kufa, zinazojitokeza ni dalili za kifo, dalili moja baada ya dalili nyingine. Ummu Kulthum anasema nikaja mpaka nyumbani kwa kaka Hasan, nikamwambia kaka, baba yako usiku huu wa leo limemtokea jambo kadha wa kadha wa kadha, na ametoka kuelekea msikitini na kuna giza, ebu toka uende naye, usimwache peke yake. Alimamu Al-Hasan anasema nikamfuata, nikakutana naye kabla hajaingia msikitini, nikamwambia ya abata ma akhrajaka fi hadhihi saa waqad baqiya min al-layli thulutha, baba, mbona umekuja msikitini muda huu, bado usiku ni mwingi? Faqala alayhi salam ya habibi wa ya qurrata aini kharajtu liru'ya ra'aytuha fi hadhihi al-layla, nimetoka kwa sababu ya ndoto niliyoiona usiku huu wa leo. Ali akamwambia, mwanangu, naapa kwa Mwenyezi Mungu, naomba urudi nyumbani, nenda kapumzike, usiwe na shaka yoyote. Imamu akaingia msikitini. Alipofika msikitini, fasalla, akaswali, akapata mustahabbat. Thumma saada almidhana, Alafu akapanda kwenye sehemu ya kutoa adhana. Wadaa sababataihi fi udhunaihi, akaweka vidole vyake viwili kwenye masikio yake mawili. Watanahnaha, akajikohoza kohoza. Thumma adhana, alafu akaanza kupiga adhana. Allahu akbar, Allahu akbar. Falam yabqa fil kufati baitun illa ikhtaraqahu sautuhu. Ali sauti yake ilikuwa ni sauti ya nguvu, ni sauti kali. Nyumba zote za Kufa adhana ya Ali iliingia ndani yake. Thumma nazala anil mi'dhana, baada ya kumaliza adhana akashuka kutoka kwenye sehemu ya kuadhinia. Wakati anashuka anasema subhanallah, wakati anashuka anasema alhamdulillah, wakati anashuka anasema Allahu akbar, huku anakithirisha kumswalia Mtume, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Akaanza kuwaamsha watu waliokuwa wamelala msikitini, huku anawaambia as-sala yarhamukallah, as-sala yarhamukallah, swala swala, qum ila salati almaktuba, simameni kwenye swala ya lazima. Alafu akawa anasoma inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala inakataza maovu na mabaya. Ali akawa anafanya hivyo, anawaamsha watu wote waliolala mpaka akafika kwa huyu aliyelaaniwa Ibn Muljam al-Muradi alayhi la'inullah, na yeye amelala kifudifudi, upanga wake ameuficha kwenye tumbo lake. Faqala lahu laqad hamamta bishay'in takadu samawati yatafattarna min wa tanshaqu al-ard wa takhiru al-jibalu hadda walau shi'tu la anba'tuka bima tahta thiyabik. Akamwambia Ibn Muljam, umeazimia kufanya jambo kubwa, jambo ambalo mbingu na ardhi kwa kulifanya jambo hilo zinavunjika vunjika, majabali yanasambaratika, na lau nikitaka nitakueleza kitu gani umeficha katika nguo yako, umeficha kitu gani hapo ulipo. Waqama al-imamu yusalli, imamu akasimama akawa anaswali swala za sunna. Wa kana yutilu rukuu, akawa anarefusha rukui. Baada ya hapo ya kumaliza swala yake, imamu akasimama kuswali swala ya fardhi. Swala ikakimiwa. Baada ya kukimu, Ali akapita mbele akaanza kuswali kama kawaida yake mwenyewe akiswali, yutilu rukua wasujud, alikuwa na kawaida rukui yake na sijida yake akiirefusha. Akaanza rakaa ya kwanza kama kawaida, akasoma suratul Fatiha, akaswali, akarukui, akasujudi sijida mbili. Alipokuwa anataka kunyanyuka kutoka kwenye sijida ya pili, aqbala al-la'inu Ibn Muljam, Ibn Muljam aliyelaaniwa akatangulia mbele, akasimama kando kando ya nguzo allati kana al-imamu yusalli indaha, ambayo imamu alikuwa mbele yake. Akamwacha imamu hatta salla rak'ata al-ula, mpaka akamaliza rakaa ya kwanza. Wa dakhala fi rak'ati thaniya, akaingilia imamu kwenye rakaa ya pili. Wasajada sajdata al-ula, akasujudi sijida ya kwanza. Wa rafaa ra'sahu minha, baada ya sijida ya kwanza Ali akanyanyua kichwa chake. Hawa ila sajdati thaniya, akaenda kwenye sijida ya pili. Lamma rafaa ra'sahu min as-sujud, Ali aliponyanyua kichwa chake kutoka kwenye sijida, taqaddama al-la'in Ibn Muljam alayhi la'inullah, akanyanyuka na upanga wake. Wa akhadha as-saifa, akachukua upanga, wa hazzahu, akaunyanyua juu akautikisa. Thumma darabahu ala ra'sihi sharif, Wa imama wa aliya wa madhluma, ewe imamu wangu, ewe Ali wangu, ewe Ali uliyedhulumiwa. Baada ya upanga ule kupigwa Ali, fawakaa alimamu ala wajhihi, imamu akaanguka kwa uso wake pale pale, akawa anasema bismillah wa billah wa ala millati rasulillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu na kwa Mwenyezi Mungu na kwa juu ya mila ya Mtume. Thumma qala fuztu wa rabbil Kaaba, la ilaha illa Allah, nimefaulu na apa kwa Bwana wa Alkaaba. Hadha ma waada Allahu wa rasuluh, hili ndio lile ambalo Mwenyezi Mungu na mtume wake waliniahidi. Wa sadaqa Allahu wa rasuluh, na amesema kweli Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hadha ma waada Allahu wa rasuluh wa sadaqa Allahu wa rasuluh. Thumma saha al-imam, baada ya hapo imamu akawa anasema katalani ibnu Muljam, katalani ibnu al-Yahudiya, ayuha nnas la yafutannakum ar-rajul, ameniua Ibnu Muljam, amenipiga upanga Ibnu al-Yahudiya, mtoto wa Mayahudi huyu. Enyi watu, hakikisheni mnamkamata Ibnu Muljam. Fastafaqat abwabu lmasjid dajjat lmalaika fi lsamaa, milango ya msikiti ikawa inajifunga inapiga kelele, malaika mbinguni wakapiga kelele. Habbat rihun asifun saudaun mudhlim, ukavuma upepo mkali mweusi. Nada Jibrilu baina lsamai wal ard, Jibrili akawa analingana kati ya mbingu na ardhi, huku wakisema sauti ambayo watu wote waliokuwa macho waliisikia, tahaddamat wallahi arkanul huda, nguzo za dini leo zimevunjika. Wantamasat wallahi a'lamu tuqa, alama za uchamungu leo zimesambaratika. Wanfasamatil urwatil wuthqa, yule mtu wa kukamatana naye leo amesambaratika. Kutila ibnu ammi lmustafa, ameuliwa leo mtoto wa ami yake Mtume. Kutila alwasiyu lmujtaba, leo ameuawa wasii aliyeteuliwa. Kutila aliyun lmurtada, leo ameuliwa Aliyu lmurtada. Kutila wallahi sayyidul awsiya, ameuliwa leo wallahi bwana wa mawasii. Katalahu ashqa alashqiya, amemuua mtu muovu kuliko mtu yoyote. Ummu Kulthum aliposikia maneno haya ya Jibril ambayo yalisikiwa ni watu wote waliokuwa macho, latamat wajhaha wa khaddaha, Ummu Kulthum alijipiga uso wake akawa anasema, wa abata, ewe baba yangu, wa Muhammada, ewe Muhammad, wa sayyida, ewe bwana wangu. Alimamu Lhasan, Alimamu Lhusaini walikuja msikitini, wawajadahu Jaada wa jamaa wahum yashudduna jurha alimam. Alimamu Lhasan, Alimamu Lhusaini walipofika wakampata Jaada amemkamata Ali na watu wengine wanalifunga jaraha ili damu ipungue kutoka. Falamma waqaa basaruhu ala al-imam al-Hasan, Ali alipomwangalia mwanawe Hasan, amarahu an yusalliya binnas, Ali akampa amri Hasan akamwambia aimalizie swala na watu, amalizie swala ya asubuhi kuwaswalisha watu. Ali swala ya asubuhi hakuimaliza usiku huu wa leo. Fataqaddama al-Hasan wa salla binnas, Hasan akatangulia akaswali na watu. Wa amiru lmuminina salla biima'in min julus, Ali huku amekaa anaswali.
Ali anaswali kwa kukaa, kwa kufanya ishara, kusujudi hawezi wala kurukui hawezi. Wa huwa yamsahu dama an wajhi, huku anajipangusa damu kutoka kwenye uso wake na kutoka kwenye ndevu zake. Wayamilu taratan wayasukun ukhra, huku mara anataka kuanguka, mara anakaa vizuri. Thumma hamalu amira almu'minina ila ad-dar, wakambeba, inabidi wampeleke nyumbani. Ali yule aliyekuwa batal na shujaa siku ya Uhud, Ali yule aliyekuwa shujaa siku ya Badri, siku ya Hunain, leo Ali hawezi kutembea kwa miguu yake miwili. Ali anabebwa. Alipobebwa mpaka nyumbani, wakanat Zainab, alipofika akamuona Zainab na Ummu Kulthum wa baqi alawiyati waqifatin ala babi dari yantadhirna. Akapata Ummu Kulthum, Zainab na mabinti zake na alawiyati wote wamesimama mlangoni wanamsubiria Ali aliyebebwa. Falamma sara qariban min ad-dar, alipokaribia nyumbani, iltafata ila auladi, akawaangalia wanawe Hasan na Hussein. Anziluni, akawaambia naomba mnishushe hapa, msinipeleke. Qalu lima ya amira almu'minin, wakamuuliza kwa nini tusikupeleke nyumbani? Angalia maneno ya kusikitisha haya. Akasema lima ya amira almu'minin la tutiqu saira ala qadamaik, we huwezi kutembea, kwa nini unasema tukushushe? Qala inni akhsha an tarani inni akhsha an tarani Zainab bihadhihi alhal fatajza, naogopa Zainab akiniona kwenye hali Zainab akiniona kwenye hali hii atashindwa kuvumilia. Maulaya ya amira almu'minin, kama unasema Zainab akikuona katika hali hii atashindwa kuvumilia, Maulaya wa Sayyidi, Zainab alipokuwa Karbala alimuona mwanao Abu Abdillahi al-Hussein amepigwa kila mahala na damu zili. Ya amira almu'minin, kama unaona Zainab kuona jeraha lako moja kwenye kichwa atashindwa kuvumilia, Sayyidi, ungekuwa Karbala ungeona hali gani na ungekuwa katika mazingira gani? Zainab alipomuona baba yake yuko katika mazingira yale, akawa analia huku anasema wa abata wa musibata, ewe baba, ewe msiba ulioje. Lam ansa Zainab mundh ra'atuhu wa jismuhu min faidi mafraqihi sharifi mulaffa'u faghadat takhdabu sha'raha bidima'ihi wa alayhi tabki bid-dumu'i wa tajza'u. Ya Allah, inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wala aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Amman yujibu al-muttarra idha da'ahu wa yakshifu as-su' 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 Ya kashifa as-su'i wal balwa ikshif anna as-su'a wal bala'ati ya arhamar rahimin. Mwenyezi Mungu, tunakuomba ya Rabbi kwa baraka za usiku huu wa leo, usiku wa Lailatul Qadr. Ya Rabbi, kila aliyekusanyika mahala hapa kwa baraka ya majlisi hii, kwa baraka ya huzuni hii, Na ana maombi yake, Mwenyezi Mungu mkubalie katika maombi yake. Mwenyezi Mungu, wote waliohudhuria mahala hapa, kila aliyekuwa na maradhi, kila aliyekuwa na magonjwa, kila aliyekuwa na mitihani kwenye mwili wake, iwe ni sukari, iwe ni presha, iwe ni aina zote za maradhi, ya Rabbi, kwa baraka ya usiku huu wa leo, kwa baraka ya kikao hiki na kwa baraka ya majlisi hii, Mwenyezi Mungu muondolee maradhi aliyokuwa nayo ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kila aliyekuwa na matatizo kwenye kibarua chake katika waliohajiriwa, kwa baraka ya darba ya Ali alayhi salam, Mwenyezi Mungu muondolee matatizo aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, na wale ambao hawakuajiriwa wana shughuli zao binafsi, lakini ya Rabbi wana matatizo katika seksheni zao, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa ulimi ambao umesoma Qur'ani, kwa ulimi uliosoma dua, kwa ulimi uliomtaja Mwenyezi Mungu na Mtume, Mwenyezi Mungu tunakuomba uondolee matatizo waliokuwa nayo ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kila aliyekuwa na matatizo yeye na mkewe, aliyekuwa na ugomvi yeye na mkewe, aliyekuwa na kutokuelewana yeye na mkewe, na mke na mumeo, Mwenyezi Mungu waondolee kutokuelewana waliokuwa nako ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, katika usiku huu wa leo na katika muda huu wa leo, jambo letu la kigogo hili la kueneza madhhab ya Ahlul Bait, Mwenyezi Mungu bado ni changa, kwa baraka zako na kwa nguvu zako lilinde ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Lihafidhi kwa hifadha zako, lilinde kwa ulinzi wako, litunze kwa macho yako mawili ambayo hayalali ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba kijihauza chetu hiki ukipe taufiki katika taufiki zako, ukipe nguvu katika nguvu zako, ukisimamishe kwa mikono yako miwili ambayo ndio husimamisha kila kitu. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, yoyote ambaye anatutakia mabaya, anatutakia shari, Shi'atu Ali Muhammad na sisi hususan, shari yake na ubaya wake Mwenyezi Mungu usitufikie ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe amani, utupe utulivu nchi yetu ya Rabbi, uibakishe kuwa mahala pa amani, uiondolee fitna na hasadi. Yoyote anayetakia Tanzania ubaya na shari, Mwenyezi Mungu msambaratishe na shari yake. Yoyote ambaye atakuja katika nchi hii kwa malengo ya kutuharibia na kutunyang'anya uhuru wetu na kutufanya ni watumwa, Mwenyezi Mungu msambaratishe ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Yoyote anayeingia katika nchi hii kwa nia ya kwamba anataka atusaidie, lakini malengo yake ni kutuharibia, Mwenyezi Mungu msambaratishe na asisimame ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu tupe hikima, tupe busara, tupe utulivu, tupe ilmu na tupe ujuzi ya Arhamar Rahimin. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, na wale waliotangulia mbele za haki ambao tulikuwa nao miaka iliyopita, tumeishi nao vizuri, tumekaa nao vizuri, siku hii ya leo ya Rabbi, na wao walikuwa vile vile wakimlilia Amiri al-Mu'minina Ali, wakitoa machozi kwa ajili ya Amiri al-Mu'minina Ali, hususan dada yetu Ukhti Fatima, Mama Hajar na wengine wote waliotangulia mbele za haki, Bwana Mlosi na wengineo. Allahumma ij'al quburahum rawdatan min riyadil janna, la taj'al quburahum hufratan min hufarin niran. Allahumma adkhil ala ahli alquburi surur. Allahumma adkhil ala ahli alquburi surur. Allahumma adkhil ala ahli alquburi surur. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina ya Allah ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.